Timu ambazo zinapoteza zikishapoteza ndo zinaanza kujifananisha.
Mm.
Utasikia hata juzi Madrid, Man City naye juzi.
Eh,
Kwa nini wakishinda hawafananishi na mifano ya hizi timu za Ulaya? Hebu nao tuwaguse hawa watu. Maana hata Liponda nimemsikia, unajua sisi kupoteza hata Man City juzi.
eh. Mm.
Kwa nini hao mabwana wakifungwa ndo wanaanza kujilinganisha na Juve na Madrid na Manchester, Arsenal, hata Liverpool? Sisi nani? Juzi nimesikia mashabiki wa Yanga wanasema hakuna timu isiyofungwa bana, Madrid mwenyewe ana
Ndio. Baada ya kupoteza.
Kwa nini mpaka wapoteze? Kitaalamu inakaje pita hii? Yaani kwa nini ujifiche kwenye kichaka cha mkubwa wa Ulaya? Tena mkubwa wa Ulaya ndo unasema.
No, mimi kwangu nafikiri sio hoja sana, lakini jambo la msingi ni kwamba huna haja ya kuanza kucompare. Zungumza tu kwamba tumefungwa kwa sababu ni football. Yaani mpira, yani ni football.
Kwa mfano Yanga umefungwa na Tabora.
Yani
Si kwa nini usiseme kawaida? Hata Simba mbona alifungwa na Yanga? Kuna wakati kwa nini usimpaishe yule Simba?
labda inategemea na swali ambalo mtu kaulizwa. Sababu mtu akaulizwa kwamba mbona nyie labda mtu aulize kwa nini mmefungwa? Kwa nini mmefungwa?
Kama kawaida
Yaani ni kwa sababu ya tumefungwa, ni mpira.
mpira.
Kitu kikishaingia rohoni kikauma, sharti ukitoe mwenyewe na neno la kukidanganya.
Shetani mbona umekuwa mpole? Baya bidi tu tuanze sasa interview.
Yaani tangu asubuhi mimi namuona amekuwa mpole sana.
Shetani unaumwa.
Yaani na maradhi makubwa,
Sasa mawazo ya nini shetani wakati nyinyi Yanga hamfungiki?
Ana malazi, anakwambia sio mawazo.
yaani na maradhi makubwa sana.
Maradhi gani?
Yanga
Yanga kafanyaje?
matokeo ya juzi juzi hapo hujayaona,
Yale yanakuumiza kichwa.
sio kichwa, naumwa sana, na sio mimi, tupo wengi. Huu ni msiba mkubwa.
Pole sana. Nyie matokeo mabovu hamjayazoea eh?
No, Yanga kufungwa inawezekana sana, lakini sio msimu huu, sio timu kama ya Tabora. Yaani ni tumeingia kwenye mfumo, tumefungwa, lakini tulikuwa tujategemea kama Tabora anaweza akachukua pointi 3 kwetu.
Wewe ni miongoni mwa wanaomtaka kocha Gamondi au wewe ni miongoni mwa ambao hawamtaki? Wewe shetani unasimama wapi kwa Gamondi?
Mimi naona Gamondi yuko sawa kwa kuwa nikiangalia Rivers yake ni nzuri. Kakosea labda kama hapa kakosea, lakini naona tumebeba ubingwa, hatujafungwa, kwa hiyo Rivers yake ni nzuri. Kwa hiyo mimi naweza kuona yuko sawa, lakini wenye macho zaidi na wenye wanaofuatilia zaidi labda wanaona yeye kakosea wapi, kwa kuwa wanasema wachezaji anakuwa nao bata sijui ya nini, lakini au mimi naona Rivers yake ni nzuri.
Maana wengine wanasema wachezaji anakula nao bata, wengine wanasema kiburi kwa wachezaji azungumzi nao. Sasa si tukae wapi? Wanakula bata pamoja au anawalia mikausho hata kwenye korido pale klabuni?
Gamondi mimi ninachokiona, mimi naona timu inafanya vizuri siku za nyuma, kampiga Singida goli 1, kampiga mtu 5, yuko vizuri, ndio maana naangalia Rivers. Lakini mechi ya Azam mimi siwezi kulaumu sana, kwa kwanza tumesajili wote tunalingana kwa nguvu. Huyu Tabora huyu ndo anakuja kututoa kwenye reli yani katualika, yani wana Yanga tumeharibika kisaikolojia.
Shetani, ule ushindi wa kigoli kimoja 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 kimoja, unadhani ndio Yanga ambayo mmeizoea nyinyi mashabiki wa Yanga mpaka wanakwenda kupoteza kimoja, wanapigwa tatu? Hauoni huku tunapoenda ni hali ya hatari? Huwezi ukaona kwamba unamtetea Gamondi, pengine labda hata uwezo wake umeishia hapo. Maana kuna wakati pia uwezo wa mtu unaisha.
No, siwezi kusema namtetea Gamondi. Ni kweli goli moja moja linaonekana, lakini Yanga sisi kinachotuumiza sana mpaka hapo wana Yanga tunaumia, tunalia, sio kwa kufungwa na Tabora. Tunachokimwaza ni huyu Mazembe, kwa kuwa sisi Yanga tuna kiu na kombe la klabu bingwa. Yaani hapa tunawaza, je, huko tunakokwenda huko kwa kafu tutapigwa nje ndani au kwa kuwa kipimo chetu hapa tu. Lakini Mungu angekuwa anatuonyesha mbele kwamba nyinyi msio na wasiwasi mnaenda ku klabu bingwa mnaingia hata nusu, tungesema
Kwa kikosi hiki Yanga ifike mpaka nusu, yani kwa performance hii tusilaumu kikosi, kikosi bado ni kizuri, wachezaji bado wazuri, ni wale wale, lakini kwa performance hii yani mnadhani nusu ni kitu rahisi kukizungumzia?
Yeah, ni kile kile ya.
Shetani wa Yanga.
Mimi wanajua wana Yanga wengi sasa hivi wanasema Yanga ni ya Baka, kwa kuwa baada ya Baka kupigwa kadi nyekundu na kutoka michezo mitatu asicheze, tukaangalia wa pili tukabomolewa na tunasubiria watatu. Kwa hiyo sasa hivi tunajua kwamba Yanga ndo mwenye
Mnausubiri watatu.
kwa kuwa ule ukuta ndo tunamwamini. Hata Baka anapotoka Djigui Diarra waga anachanganyikiwa, anapenda tasida yake. Kwa hiyo huyu Baka je,
Kwa hiyo kumbe Diarra tunavyomsifia protector, screen, screen, protector, kumbe Madhaifu yake yanafichwa na wale kina Ibrahim Bacca.
Diarra ni mkono wa kushoto, ana mikono miwili lakini pia mkono wa tatu ni Bacca. Bacca anamlinda sana. Tunaona kabisa nje ya 18. Kipindi Azam anacheza Tabora alikuwa ni Romodo anaangalia. Lile lile tulivyopigwa ndio vile vile alivyotubomoa Tabora. Katuwekea rekodi mbaya, sanda nyeupe kaweka kidoa cheusi. Hii ni rekodi kwamba Yanga timu kubwa iliyosajili imebomolewa na Tabora, wanalinga wanatamba. Kwa sasa hivi bwana tuna majonzi, tunaumia, ila pia sia nataka niwasihi serikali yetu na pia naombeni wa BASATA tena ile nyimbo ya Harmonize ile Yanga utaifungaje, ule wimbo ufungiwe. Sio mali yetu, ni mali ya washabiki wa Simba. Zitapigwa ngumi.
Sisi ndio wimbo wenu pendwa huu.
Huo wimbo sio wetu.
Kwa nini ufungiwe wakati ndio wimbo wenu tegemezi?
Narudia tena, ule wimbo sio mali yetu. Sasa hivi wimbo ni washabiki wa Simba.
Sio kwamba mnauchukia kwa sababu ya matokeo mabovu.
Sawa, sasa hivi zinapigwa ngumi, mimi huwezi kuupiga nikakuacha. Yaani watu wanataka kuuana huko. Ile nyimbo yetu sisi sasa hivi hatuitaki ile nyimbo. Tena ishindwe na ilegee. Yaani ile nyimbo sio yetu tena. Inatuumiza sana. Mtu mshabiki ya Simba sasa hivi kila unapopita inaendelea Yanga utaifungaje? Na titundamane ile inaingia kwenye Yanga imefungwaje? Tunaumia sisi bana.
Wewe shetani yani wewe binafsi kwanza ulitegemea kama kuna siku Yanga itapigwa back to back?
Kwa Yanga ilivyokubwa na akiangalia jitu kama AZIZ Ki lilivyo kubwa, fuli au kwasi jeusi na matege liko sawa. Ukiangalia Djigui Diarra mbele kule kikosi, afu winga tuitumii Gamondi na upara wake ule. Mimi nilikuwa najua Yanga baada ya miaka 10 ndio itakuja kufunga.
Lakini kabla ya miaka 10 miezi tu michache baadaye,
Yaani kifo cha ghafla waga kinauma. Yaani sasa kama alivyoona nikafa baba yetu yule Chato. Tuliumia, kila angeanza kuumwa kidogo kidogo tusingeumia sana. Yaani Yanga ya kifungo tumefungwa mara mbili. Hii hapa bana. Huu ni msiba mkubwa sana, watu tunaumia nalia, yaani kuliko Yanga kufa.
Wewe shetani wa Yanga, unaamini Yanga ni Bacca au unaamini Yanga ni teamwork?
Muonekano watu tuna macho matatu, watu tumeona tumekufungwa na Azam, alafu mechi ya pili tusifungwe tungesema bahati mbaya, lakini tumeangalia tumepigwa kipigo na Tabora.
Maanake hapo umegusia hilo swala.
Tabora akaweka ni mara Yanga ni Bacca. Ule ukuta wa mama ule ukuta wa taifa ule ukuta ni wa Yanga. Kwa hiyo Yanga tuamini kwamba Bacca ndo anasababisha Yanga ipate matokeo kule mbele, washambuliaji wote wanashambulia. Kwa hiyo Bacca huyu inabidi aongezwe mshahara na tumnyenyekee, na kama vipi ni tumtengenezee salamu lake liwekwe pale kule Karume.
Kwamba yeye ndiyo Yanga, akikosekana hakuna shughuli yoyote.
Yule ndio Yanga sasa. Watu wameona. Watu wameona.
Kwa kumbe hata Diarra ni shati tu, isipokuwa madhaifu yake yanafichwa na
Diarra ni kipa. Diarra ni kipa mzuri tu, ila ukumbuke Diarra mkono wake wa tatu ni Bacca.
ni Bacca. Kwa bila Bacca hakuna Diarra.
Ndio naona Mwamnyeto pale. Sielewi yani yule mbaba, sio ikawaje. Mwamnyeto yani Mwamnyeto sijaelewa yani ni katupa matokeo mazuri na pia ni beki anapambana.
Kwani Mwamnyeto ana shida gani?
Lakini nahisi
Kwa mechi ya Tabora kutuambia kwamba Mwamnyeto alikuwa ni sababu ya kufungwa.
hapana. Unajua wale watoto walipokuja wakaingiza kikosi, wao walichokifanya walikuja kupata sare. Wao waliweka ukuta, Yanga akawa anashambulia kila akitaka kuingia kwenye boksi wapi. Akitaka kuingia wao wanabutona kujidondosha, lakini kocha akawaambia mshambulie kwa kushtukiza. Wakikamata mpira wanakimbia kuliko Boka. Mtu mmoja tu anapiga goli mbili afu kapiga panji. Sasa mwanangu, yani naomba mpira urudiwe. Yaani naomba kabisa TFF.
Kwa sasa hivi huwezi kula asali.
Mimi yani tukisikia asali asali naambia toka hapa. Siwezi kununua asali mtaani mimi. Ndugu waandishi wa habari, mimi bora hata mimi juzi hapa nimepoteza 600,000.
Ilikuwaje?
Sijaumia mimi. Nimesema tu basi, lakini Yanga mpaka leo nimeharibika kichwa. Yaani na sometimes natamani sijui sumu ya panya ipo. Yaani naumia sana, Yanga sio kufungwa hivi. Mechi mbili mfululizo. Ni baba kama mimi na miaka 80 naumia nalia. Mungu wangu yani.
Okay, shetani,
Lakini asilie sasa.
Yanga mlikuwa mnatumia uwanja wa KMC na uwanja wa Chamazi kule, na sasa hivi mmehamia KMC.
Chamazi.
Maneno yamekuwa mengi kule, sijui mlikuwa mnahujumiwa, wakati ninyi mashabiki na uongozi ule ule ulikuwa unasema ule ndio uwanja wenu, mnaujua kuliko Azam wenyewe.
Mnaweza kuutumia, ndo uwanja wenye upepo na zali zote na nyinyi. Yaani watu hawaambii kitu kuhusu Chamazi. Leo hii mnaondoka kwa vurugu, maneno makali, kashfa na kuhamia KMC. Mnahisi kweli pale Chamazi mnahujumiwa na mnahisi mkienda kule KMC mtafanya vizuri? Shetani.
Kwanza watu wajue taratibu ya bingwa. Nataka niwapeni mfano. Mfano kama mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetuletea amani, mama wetu anaotulea kama watoto wake. Yeye ndio rais wa Tanzania. Kokote kale hata kwako anaweza kukutoa na akalala. Kwanza waelewe kwamba Yanga ni bingwa, kila mtu yote aliyojenga uwanja ni wa kwake, anaenda kutawala anapotaka. Kwa kuwa yeye ana ndoo ya nini? Ya nini? Sio kama umeshanielewa.
Ndio.
Wewe pale unaweza kwenda kwa ajili ya ukubwa wetu. Hiyo ni kanuni ya mpira inaruhusu kwamba bingwa anaweza kukutawala kokote. Hiyo walielewe. Cha pili, tumepeleka pale kikosi kitapofungwa pale basi ndio tunajua kwamba ni kiwango cha wachezaji kimeisha. Kwa sasa hivi tunaamini kwamba pale Yanga, Azam na Simba watakuwa wamefika vitu pale. Tunataka tuwame sasa. Tutapofungwa pale ndio tutajua kwamba kikosi chetu kimeshuka kidogo. Ndio lengo letu
Kutoka Azam Complex kwenda Chamazi ni kipimo cha kupima wachezaji wenu.
Wachezaji. Ila kwa sasa hivi tunaamini wachezaji wetu wote ni wakubwa. Ila tunaamini kwamba vichwa vya kondoo pale Azam takuwa vimewekwa, kwa kuwa Azam na Simba wale ni mtu na kakake au na babake. Kwa hiyo wanaweza wakapanga kitu, kwa kuwa Yanga ile miaka mitatu Simba anawekwa heda, Azam kila akiweka anafumuliwa. Kuona maana kwamba wanajaribu kutafuta njia ya kututoa kwenye reli wakatumia uchawi. Sasa tumehamia pale kwake. Sasa tutapofungwa pale ndio tutajua kumbe Max kaisha, Aziz Ki biashara imeisha. Ndio kipimo chetu.
Wewe unahisi uwanja wa KMC eh?
Na tumeuzindua rasmi leo Tumetoa
Pale wapo watani wenu Simba pale. Wameshauzoea ule uwanja ndaki ndaki.
Sio tumezoea, unajua tumetoa nini pale?
Umetoa nini?
Tumekuta kichwa cha paka mweusi. Watu wanajamba jamba mle, yani ovyo ovyo makaratasi pale katikati. Ila imeambiwa
Je, kwa nini kila mkienda sehemu mnaingia na ushirikina? Nyinyi ni wachawi eh?
Tumekuta kichwa.
Kwa nini mkifika nyinyi sehemu za watu mnaanza kuchunguza, wakati watu wanatumia pale uwanja ule wanakuja na Mungu anaondoka, vilabu havioni kwa nyinyi mkienda mnaona maruerue. Mna macho ya aina gani?
Sasa wewe
Nyinyi ni waganga ama wachawi?
Nataka kuuliza swali. Wewe unaweza ukala bila kuomba dua?
Dua ni dua na ushirikina ni ushirikina.
Mimi nimeenda pale, nimeenda kuomba dua. Sasa baada ya kwenda na dua, nimeenda na mtumishi wa Mungu na nimeenda na mtumishi wa Mungu pande zote mbili. Tumeenda kimungu Mungu. Sasa baada ya kuomba vitu vimeungua, kichwa cha paka kimetoka chini. Tumekiona, ila nimeambiwa nisiseme. Tumekuta vitabu vidawa vingi. Kwa hiyo uwanja sasa hivi umetakaswa.
Hamuoni mtafukuzwa mapema pale kwa hiyo tabia yenu.
Nani afukuzwe? Nani afukuzwe?
Mtajikuta mnachezea Sengerema mechi za nyumbani.
Hakuna. Kwanza KMC wamefurahi, umetutolea yenu chafu pale. Kwa hiyo sasa wajue kwamba KMC atoki mtu.
Kwa hiyo
Ule ni uwanja wetu sasa, ni mali yetu.
Sio tena wa Simba.
Wa Simba na uwezo wa kutawala uwanja huu, ana hela, ana kikombe pale, ana nini? Ache bata.
Peter.